Tulingojea kwa miezi, yakafata majuma, zikapata siku, kisha masaa, kisha dakika, na hatimaye leo tunavyozungumza ni tarehe 31 mwezi Oktoba mwaka 2024 ambapo wanawake wote katika sekta ya usafiri wa anga Tanzania wamekutana hapa katika ukumbi wa Hyatt Regency jijini Dar es Salaam kwa lengo la kuweza kujadili masuala mbalimbali katika sekta ya usafiri wa anga hasa kwa upande wa wanawake. Na hapa tulipo, pamoja na mambo mengine ambayo yanaendelea, lakini tumepata fursa ya kuweza kufanya mahojiano kidogo, kuonana na one of the most senior pilots wa Air Tanzania, anayepaisha ndege aina ya Airbus 220, right? Habari yako?
Ndio. Nzuri.
It's nice to meet you.
Me too.
Okay, unaweza kujitambulisha majina yako na una lesson gani maybe kwa sasa hivi una chuo gani katika upilot?
Okay. Mi naitwa Hilda Wendy Ringo. Ni rubani wa shirika la ndege ya Tanzania. Narusha ndege ya Airbus 220. Yeah.
Kwa sasa hivi una lesson ya aina gani?
I mean ATPL is the last license, Airline Transport Pilot license.
ATP.
Yeah.
Mara ya mwisho ume renew license yako ilikuwa ni lini?
Mwezi wa 9 tu hapo mwenyewe. Kwa sababu sisi tunafanyaga checkups na nini, renew every 6 months.
Kwa hiyo kwa maana hiyo utaratibu wa kurenew license uko kila baada ya muda gani?
Medical, lazima your health status ndo ina determine your license iwe valid. Kwa anybody ambaye yuko chini ya miaka 40 unafanya mara moja kwa mwaka. Ukishafika miaka 40 mpaka hiyo 65 unafanya mara mbili kwa mwaka, kila baada ya miezi 6.
Unajisikiaje kuwa leo kwenye event hii ya Women in Aviation Tanzania? Nadhani kwa mara ya kwanza.
Yeah, it's the first conference inafanyika na nimefurahi pia kuweko kwenye panelist na katika marubani wazoefu wa zamani, tuliweza kuongea na nyinyi. Nimefurahi, ni kitu kizuri kuweza kuendelea kuinspire wanawake, wasichana pia wadogo kwamba hichi kitu kinafanyika na ni kizuri, sio wanaume tu. Yeah.
Hii safari ya mafanikio ilianzia wapi? Nini kilikuvutia hasa kuingia kwenye kuianza hii safari ya mafanikio?
Toka nikiwa mdogo, siku zote nasema kwa sababu toka nikiwa na miaka 5, like mimi Mchaga, tunaenda Christmas nyumbani December, natoka zamani tulikuwa tunaendaga na ndege. Kwa hiyo nilikuwa na enjoy fly, afu unakuwa too excited, hujui what's going on, kwa nini ndege inapaa. Afu wakati ule tulikuwa tunaruhusiwa kuingia cockpit mara kwa mara, hata uelewi, lakini the excitement just kuwa pale mbele na nini was nice. Na pia kama nilivyoambia, dadangu ndo alikuwa mtoto binamu yangu alikuwa rubani wa kwanza mwanamke Tanzania, anaitwa Elizabeth Olotu. Kwa hiyo alikuwa anatuinspire sana, hata tulipokuwa tuko wadogo tulikuwa naye pamoja, tuweza kusema mambo ya flying na nini. So toka mdogo nilikuwa natamani na mimi nikaweza kufanikiwa, shukuru Mungu.
Okay. So baada ya lile tamanio, then nini kikafuata katika masomo na kila kitu? Namna gani ambavyo ulitoka kwenye ile ndoto ya kutamani tu na kuweka katika uhalisia zaidi?
Okay, nili work hard in school, maana niliambiwa lazima vizuri shuleni, masomo ya science na nini. Japokuwa sio lazima sana usome science, lakini inakusaidia kwenda kusomea mambo ya urubani. Wachache wamefanya masomo mengine na wapo marubani, lakini wengi tumesoma science. Mimi nilisoma PGM Tambaza High School na pia tulifanya vizuri tu, na then nikabahatika kupata scholarship ya Tanzania Civil Aviation Authority wakati walikuwa wanatafuta kupeleka watu kusoma urubani na mainjinia. Kwa hiyo tuka apply, tukafanya mitihani na interviews tofauti tofauti, tukapita na tukaenda kusoma South Africa. Tukasoma mwaka mmoja ya kila kitu.
Baada ya hapo umeajiliwa lini katika shirika la Air Tanzania?
Well, nilianza na Regional Air mwaka 2005. Nikafanya kazi mwaka mmoja Arusha kwa kuruka rusha ndege ndogo kama watu 20 huko porini kwenye mbuga za wanyama nini. Then baadaye nikarudi, nikaja kujoin airline, nikaanza Precision Air, nikaruka kwa miaka miwili ATR 4272, then nikaingia Tanzania. Lakini bahati mbaya kama miaka mitatu kipindi kile shirika lilikuwa bado halijakaa vizuri, lakini tukaondoka, nikaenda tena kusomea ndege nyingine mwenyewe, nika Boeing, then nikaenda kurusha Nigeria kama miaka 5. Alafu nikarudi tena nyumbani. Nikarudi tena nyumbani nikajoin Fastjet kurusha Airbus 320. Nikarusha mpaka kama miaka 3 mpaka shirika lilipokufa. Then nikakaa tena nyumbani miaka 4 ndio nikaja nikajoin tena Air Tanzania. Kwa sasa hivi niko Air Tanzania na miaka 2. Yeah.
Tugusie kidogo kuhusu ushiriki wa wanawake. Tunaona kuna takwimu zilizotoka hivi karibuni zilionyesha kwamba zaidi ya wanawake asilimia 23 pekee ya wanawake ndio marubani katika nchi ya Tanzania. Tukiangalia sasa hapo kwa asilimia 77 tayari wote ni wanaume. Najua katika shift zenu za kupangwa kwamba safari hii mtaenda sehemu fulani, lazima kunaweza kuwa kuna idadi chache sana ya wanawake katika ile team ya watu wanaosafiri katika safari moja ya ndege. How did that challenge you katika safari nzima? Pengine unakuta pengine ndio mwanamke pekee uliyepangwa katika safari nzima ya ndege. Inakuchallenge kwa namna gani?
Well, ala, it's not challenging kwa sababu unajua kama unafanya kitu unapenda sio kazi tena. You're just enjoying because flying is passion. If you're passionate about it, nadhani na naamini kila mtu anaweza. Kwa hiyo challenges nishajikuta kweli nasafiri mwanamke peke yangu, wanaume wote, haina shida, tunakuwa tu professional, tunaheshimiana, kazi inaenda. Yeah.
Any kind of harassment?
What?
Any kind of harassment maybe?
Harassments zipo as ni normal, hii ni field na sisi ni binadamu, kukwaruzana kupo. You just handle it with confidence na you know your stuff, unajua rules and regulations, mnaisort out. Ikibidi sana mtaenda kwa wakubwa, inakuwa sorted. Lakini no sexual harassment sijai kupitia kazini. No, just normal mikwaruzano tu ya kawaida. Yeah.
Mikwaruzano, yani harassment unayosemea kwamba mikwaruzano ya kawaida ni based on jinsia yako ama katika namna gani hasa?
Sometimes you never can tell, kwa sababu mtu anaweza, kuna wanaume ambao bado wanafikiria baba mwanamke ana belong to the kitchen tu, kwa hiyo anaweza akakujibu vibaya au yaani ukaichukulia tofauti, wakati mtu unajua kazi yako unayofanya. Yani mimi mikwaruzo vya hapa na pale, lakini mimi hainipi wasiwasi kwa sababu I'm confident with what I'm doing. Yeah.
Unaweza ukashare na sisi kama umewahi kupitia incident ya aina yoyote, maybe kama severe turbulence and incident mfano wa hizo, na how did you handle that?
Well, weather turbulence is part of our job. Ni kitu cha kawaida kabisa. Tena especially nilipokuwa nafanya kazi Nigeria, Mungu wangu. Weather ni mbaya sana kule, lakini ndio ilini build confidence na experience ya hali ya juu, kwa sababu huku hali ya hewa zetu ni nzuri tu, it's always smooth, it's always calm, hamna mawingu mengi sana, hamna mamvua sana. Kule totally different. Kwa hiyo hivyo vitu unapitia, na kama binadamu sometimes unaweza ukaogopa, lakini you have to know life, you have lives of others and your life depend pia. Ehe. Kwa hiyo you have to be good at what you're doing. Unaweka uoga pembeni, you remain calm and do what you're supposed to do.
Tusimulie kidogo, what's your worst experience kwenye hizi turbulence and all that?
Kwenye weather ilikuwa, I think when I flew to Sao Tome. Sao Tome is an island go close to what is that place huku chini huku, that was when nilikuwa narukaga West Africa, lakini hiyo Sao Tome kiko upande wa West Gabon. Nimeenda Gabon. That island, it was kind of tricky. Alafu nilikuwa narusha 737, weather was super bad, extremely bad, runway fupi, alafu yani by the time tumetua I felt like my goodness. Na hapo ndo nikaamini kwamba ndege ni ziko vizuri, yani zina nguvu. Tulipigwa na downdraft moja, ile ndege iligonga like I thought kwamba hata matairi yamevunjika, lakini it was intact. It was good. Lakini tukaenda tukapaki, uzuri tukasubiri mpaka weather ika clear, tukatulia pia. Na unajua sisi pia ni binadamu, sio robot. So you have to like, oh, thank God we made it. Lakini baada ya kurudi Nigeria nikaambia kwa kweli kule sipendelei tena kwa sababu weather unakutana nayo mbaya sana kila mara, lakini ile that was terrible. I think siwezi kusahau.
Okay.
Yeah.
So unafikiri ile pressure inawezekana inayokuwa kwa upande wa rubani inalinganishwa na ile inayokuwa kwa upande wa abiria?
Well, not really. Zinakuwa tofauti kwa sababu kwanza abiria hawaoni huku mbele. Sisi tunaona kila kitu.
Lakini abiria wanakuwa wanahisi tu kwamba kupelekwa kulia kushoto.
Abiria wanatingishwa tingishwa tu, wanaogopa. Unajua kwa sababu ni hawaelewi kinachoendelea. Ni sawa kabisa kuogopa. So sisi unajua kabisa kinachoendelea, lakini na ndo unapita sehemu unakuta huwezi kwenda kushoto, kulia wala kushuka kupanda, you have to go through it. Kwa hiyo hapo sasa ndo kasheshe zenyewe.
Yeah, lakini you handled it well.
Oh yeah. Nashukuru Mungu all the time.
Aviation is still the safest. Yeah.
So to share kidogo na sisi ratiba yako kabla ya kuanza safari yoyote unakuwa umepangiwa kwenye ratiba. Ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana binafsi kwako kuvifanya kama maandalizi kabla ya kufanya safari?
Lazima niwe nimepumzika kwanza vizuri tu. Nimepumzika, nimelala vizuri and then nakuwa napitia hali ya hewa hata kabla sijaenda kazi, sababu nashajua unaenda route gani. Kwa hiyo unaweza kupitia, kuna mitandao unaangalia weather ikoje huko unapoenda na hapo unapotoka, na ukifika pia kazini unakuta faili yako tayari imeshaarrangiwa kila kitu, kwa unapata all the informations kuhusu unapoenda na kila kitu. Kwa hiyo it's like unajua, na kama kuna changamoto zozote utajua mnazihandle vizuri, mna discuss pamoja, yani sio kila kitu unafanya decision mwenyewe. Yeah.
Binafsi yako wewe unamtafsiri vipi rubani ambaye ni mzuri na mzoefu kwenye kazi?
Ni yule ambaye yuko tayari kujifunza kila leo, kwa sababu huwezi kujua kila kitu. Hata kama tunafundishwa all the time, tuna train, tuna train, lakini you are ready to keep learning. So kwamba useme mimi ndo tayari na miaka 20 ya kuruka, basi mimi ndo mjuaji wa kila kitu, hapana. Hizi technologies zina change kila siku, na ni vizuri ku keep up na kusoma na kuji update na learn from others experience na nini hivyo.
Ni ipi challenging aspect zaidi katika kupaisha ndege ya Airbus 220 hasa katika upande maybe wa landing au takeoffs?
Wala the Airbus A220 is the most amazing aircraft. Technology wise, it's very, very advanced. Wamejitahidi sana ile ndege. Ni very nice and very easy because it makes us to be lazy. But the trick is lazima uielewe ile ndege. Lazima uisomee na kuelewa vizuri limitations zake, performance zake, the systems, how everything works, kitu hiki kikifa, inakuwaje, things like that. You have to keep learning. The technology is high, but it's very nice.
Ndio favorite aircraft kwako?
Yeah, for now it is. Yeah.
Number 2?
Actually, Boeing was my first love because it was my first jet. Lakini now I love Airbus.
Okay, number 3?
Airbus zote napenda tu. Airbus, any Airbus would be nice. It's nice.
Ni inaanza Airbus, Boeing, then number 3?
Nah, just the two.
Two of them. Okay. So unaweza ukatuambia sasa kwa ufupi, watu wengi wanatamani kuwa rubani, marubani. Tuseme ni ndoto ya watu wanaume pengine wengi wanatamani sana kuwa marubani. Ni hawajui how it takes to be a pilot. Unahisi ni ngumu kiasi gani mtu kuwa rubani na anahitaji nini zaidi ili kuweza kuwa rubani?
Kwanza kuwa rubani, it's passion. You have to be passionate about it. Huwezi kuwa rubani kwa sababu nataka kuwa na status ya kuwa rubani. Unaweza ukashindwa kabisa uka give up. Lakini the moment kwamba wewe mwenyewe unapenda, you are passionate about it. I believe with hard work and prayerful, being prayerful, it's possible. Yeah, nothing, yani the sky is the limit, all I could say. Yeah.
Sasa unatoa ushauri gani kwa binti ambaye ndio anatamani kuwa rubani katika siku zake za usoni, katika future yake?
Well, never give up. Your passion first. Keep working hard. Believe in yourself and God first. And I believe kwamba kila kitu Mungu ashatupangia. Kwa kama Mungu amekupangia utakuwa rubani, utakuwa tu. If not, tunasema alhamdulillah. Kwa sababu huwezi jua nini amekuepusha. Kwa hiyo what I believe, kila kitu ni Mungu kwanza. Kama amekupangia utakuwa huko, utakuwa. Na wewe mwenyewe ukiwa passionate na ukiwork hard, all is well.
Na ni wewe miongoni mwa watu waliofaidika na ile scholarship ya ATC?
Yeah. TCAA walisomesha, yes. Sisi kwa wale wa mwanzo mwanzo kabisa. Yeah, tulienda South Africa, tulifundishwa. Kwa hiyo ni TCAA, they made my dreams come true. Ndo mama yetu, ndo baba yetu, everything.
Unafikiri kama si ile scholarship, unafikiri maybe your parents wangekuwa wako wangeweza ku afford hiyo?
Well, wazazi wangu Wachaga mwenzangu kila siku wanakuambia tu hawana hela, lakini they could have, lakini hiyo hela sidhani kama wangekuwa nayo.
It's your passion, lakini wangeweza ku sacrifice.
I don't know. I was young. Wanakwambia tu it's a lot of money, a lot of money, but my parents walikuwa very much with me kuhusu mambo ya elimu na nini na kufollow what I want na yani could push through it. Kwa hiyo I believe hata wao Mungu angewasaidia wangepata wanisomeshe, lakini Mwenyezi Mungu akatupa wepesi tukapata scholarship.
Shukrani sana Madam Hilda.
Anytime.
Okay, ni Hilda ambaye ni rubani. Tunakupa cheo gani? Ni cheo gani ambacho uko nacho? Rubani msaidizi?
Yeah, naweza kusema hivyo pia.
Okay, ni co-pilot kwa maana hiyo. Okay, ni co-pilot anaitwa Hilda ambaye ni rubani ambaye ni senior.
Kwenye Air Tanzania, ambaye pia kwa sasa hivi tunavyozungumza ana miaka mingi sana kwenye sekta ya aviation, na kama nilivyokujuza kwamba tuko katika hili tukio ambalo linaendelea hapa katika hotel ya Hyatt Regency jijini Dar es Salaam, na tunaendelea kufanya mahojiano mbalimbali, na hivi karibuni tunakuletea mahojiano mengine kutoka kwa watu mbalimbali ambao ni wanawake katika sekta ya usafiri wa anga. Naitwa Zena Kasim, endelea kutufuatilia.